Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu sio wanalikataa jina la Sandra wanalikataa jina la Sanura ambalo Esma bwana ameweza kutambulisha waja kwamba bwana yule mtoto aliyezaliwa na Zuchu, mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz anaitwa Sanura. Watu bwana, timu Zuchu so wamekataa hilo jina, wanasema hatulitaki. Timu Zuchu wanasema hilo jina hatulitaki, ambako Esma bwana ameposti video akiwa anamwombea dua mtoto na kuandika kwamba bismillahi, huwa anafanya swala kila siku ikifika muda kama huu, lakini leo swala yangu imekuwa tofauti sana. Nimepata wasaa wa kumwombea malaika mpya kwenye familia yetu asiyekuwa na hatia yoyote. Nitakuwa natenda dhambi endapo nitamwekea kinyongo. Kwa akili ya kawaida watu walikuwa wanatengeneza uadui baina yangu mimi na mama Sanura ambaye sasa ni Zuchu. Esma anamuita mama Sanura, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna uadui wowote, lakini dini yetu pia, hakika dini yetu imetukataza kuacha kusameheana pale tunapokoseana, hasa ikiwa Allah na tunamkosea na anatusamehe. Sisi ni nani? Mama Sanura Nasibu, mume wangu amenionyesha ujumbe uliomtumia. Kiukweli nimejisikia vibaya sana. Tusiruhusu kufa bila kuongeleshana. Mimi ni Muislamu, nitakuwa stendi haki kama sitokusafia nia. Anasema umeshakuwa mama sasa hivi na mimi nimeshakuwa anti, basi tuwalee watoto wetu katika misingi iliyo bora ya kidini na upendo. Sasa watu bwana so wamesema kuwa watu wanasema eti kuwa lile Sanura hilo jina hawalitaki. Hilo jina watu wanasema hatulitaki. Kama huyu hapa anasema kuwa anasema hapana, majina ya kurithi hatutaki. Huyu akaja akasema sisi tunajua mtoto wetu anaitwa Nasiria. Nasiria. Hayo ya Sanura watajua wao. Huyu anasema kwamba kubwa jinga pekee, sifa kwa walio kuzaa machizi. By the way, huyu hapa amemwambia huyu aliandika kwamba sisi tunajua mtoto wetu anaitwa Nasiria. Hayo ya Sanura hayo hatuyataki. Huyu anasema yani sema Zuchu ni mpole, watakuwa wamempangia tu. Huyu akaja akasema we koma. Anasema kwamba we koma, hatutaki jina la Sanura. Huyu akaja akasema kwamba jamani jamani. Huyu akaja akasema hapana, kwa kweli hilo jina hapana. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba tena walivyo hawampendi Zuchu, watampa mtoto majina ya watu wawili, majina ya watu wawili hovyo kabisa. Oh yes, eti vile ambavyo hawampendi Zuchu atampa mtoto majina ya watu wawili. Ndio. Huyu anasema kwamba yani mtoto mmeamua mumpe jina la paka. So by the way, kuna watu wanadai kwamba eti Sanura kwa Kiarabu ni paka. Huyu akaja akasema mashangazi wa Insta bwana, tumegoma kabisa kwa sababu kwamba paka sio Sanura, paka sio Sanura kwa Kiarabu, kasome tena binti. Huyu anasema Sanura ndio paka, kwamba Senura ndio paka sio Sanura. Okay, so huyu hapa anasema, huyu ndo ameelewesha vizuri kwamba Senura ndo paka sio Sanura, ni Senura. Lakini Sanura ni jina, paka ni Senura. Huyu anasema kwamba huyo ni paka wako, wa kwangu mimi anaitwa Sanura. So huyu hapa anasema eti huyo Senura ni paka wako, mimi wa kwangu anaitwa Sanura. Do. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba na umejitahidi kunishawishi na paka wako Senura. Anasema mi wangu ni Sanura Mwaya. Huyu akaja akasema ndo kashaitwa sasa mtoto, una kipi cha kufanya? Nenda kwamba nenda kaingilie. Huyu anasema kwamba Sanura kwa Kiarabu ni kwamba Sanura kwa Kiarabu ni nyau jamani. Huyu anasema iko hivyo kwa sababu kwamba nimecheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba du, kumekucha, hii familia imeanza vituko. Kwa sababu kwamba mashallah, ndugu yangu Esma, Mwenyezi Mungu apokee nia yako. Huyu akaja akasema mimi nakupenda sana Esma. Huyu akaja akasema mashallah, maneno mazuri sana yenye hekima na busara, tunaishi maisha mafupi sana hapa duniani. Huyu akaja akasema jamani, hatutaki hilo jina. Hatutaki hilo jina. Huyu akaja akasema kuwa mmeanza kumpa mtoto majina ya kurithi, hatutaki. Huyu akaja akasema Esma, hebu ngoja kwanza. Unasema mtoto anaitwa nani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Zuchu anatakiwa asikubali hilo jina kwa mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba du, anti yake Sanura, ngoja nije sasa kununua baibui, mmenifurahisha sana. Huyu akaja akasema kwamba du, Zuchu umeweza mpaka umeweza tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo tumepata baraka ya kumwombea newborn anaitwa Sanura Nasib Abduli Luninze.
Ya dua Nasib Abdul.
Tumemwombea Mwenyezi Mungu akamlinde na husda. Unajua mtoto anapokuwa anajulikana maneno mengi, vitu vingi, kwa Mwenyezi Mungu akapata kumlinda na husda bin hasad, akampe malezi mema, akampe ukuaji mwema, akamlinda na kila heri na shari, awe mtoto mzuri atakaopenda upande wa baba pamoja na mama, akapate kutupa mapenzi ya kumpenda wote upande wa baba na mama, akapate kukua katika makuzi ya mapenzi ya familia zote mbili bila kinyongo, bila matatizo. Leo tulipata bahati mimi na mume wangu kumwombea dua mtoto wetu mzuri Sanura Nasibu, Mwenyezi Mungu akapate kumlinda.
Allahumma amin. Msome kul Allahu tatu tu zinamtosha.
Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.